Washikaji zangu eh.
Ehe.
Ah, niliwaambia inabidi tupige story na Zuchu eh.
Oh yeah.
Ehe, inabidi tuwe hapa.
Niko live na
Dazu.
Hello.
Mambo.
Poa za kwako?
Safi. Bwana upo live sasa hivi, Friday Night Live, East Africa TV.
Hello, Friday Night Live. Let's go.
Eh bana, Kenya ni aje hapo?
Ah, hapa ni shwari, tunafurahi. The vibe is up and we are doing so good so far.
For sure. By the way, congratulations sana kwa kile unachokifanya and unakuwa msanii ambaye unawakilisha taifa hapo sasa Kenya kesho kwenye michuano ya Chani. How it feels na will feel aje kupewa taarifa bwana, wewe ndo mbongo pekee utaenda kutuwakilisha Zuchu?
Yes.
Finali.
To be honest, nilifurahi sana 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 and the good news ni kwamba show tayari tumeshai sell out. Kwa hiyo kesho uwanja utakuwa na watu 45,000 and I'm very excited, I'm very happy tumewaandalia watu wa CHAN kitu kizuri na nawashukuru hilo shirikisho la mambo ya CAF kwa kunichagua na kunipendekeza kuwa msanii wa kuheadline hiyo hiyo hiyo.
Si ndio? Ulifanya Simba Day ilikuwa na watu shazi kabisa 60,000 na pale. Sasa unaenda hapo sehemu ambayo kuna 45,000 na sio Tanzania sasa, ni Kenya kwa majirani.
60,000, yes.
Kiupepo na kile kijasho cha kuwaza kwamba bana sasa elfu arobaini na ngapi au unajua Watanzania watakuwa wangapi hapa sasa, ndio uko outside of the country sasa. Una mipango ipo vipi?
Ah, ah. Hapana, nadhani kwa ukiangalia YouTube zangu sio siri kwamba half of my support inatokea Kenya. Kwa hiyo Kenya imekuwa kama nyumbani. Nina mashabiki wengi sana hapa ambao wana shauku, wengi wamekuwa wakinitumia messages, they cannot wait to see the performance. So the hype is up and definitely watu wataenjoy kwa sababu show kama hizi international really mnakuwa mnaandaa nyinyi na watu wa hilo shirikisho. Kwa hiyo we are in safe hands na pia Kenya imeandaliwa vitu vizuri sana na sisi wasanii, lakini pia na wao watu wa CAF. So the vibe is up na nina mashabiki wengi sana Kenya, yani half of my mashabiki wanatokea Kenya, so Kenya ni nyumbani. So haina tofauti na kwa Mkapa ni vile vile tu eh.
Kama upo maskani tu vile vile.
Niko nyumbani kabisa yani.
Si ndio?